Asante sana Balo, tuko katika chuo kikuu cha Machakos ambapo ni harakati za kumalizia usambazaji wa makaratasi na bidhaa za kupiga kura kuelekea katika vituo vya kupigia kura, vituo mbalimbali nchi hapa jijini Machakos. Na kama mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha shughuli yenyewe ndio inaendelea kuendelea kwa sasa, na ningependa ukuelekeza vile mambo yalivyo huku Machakos. Tukiangalia ni kana kwamba kwa sasa tuna wapiga kura 687,541 tukilinganisha na mwaka 2017 kumeongezeka wapiga kura 67,887. Pia tukiangalia ni kana kwamba tunaweza kuona kuwa vituo vya upigaji kura vimeongezeka kutoka 1332 ambavyo vilikuwa mwaka 2017 mpaka sasa vimefikia 1472. Tukiangalia ni kwamba tumeweza kuona kwamba kumeongezeka vituo vingine 140. Pia ukiangalia ni kana kwamba Machakos County ina kwa sasa ina wagombeaji watano wa kiti cha ugavana, pia ina maseneta, wagombeaji wa seneta ni wanane na wanaowania katika kiti cha ubunge tunao wanane pia. Tukiangalia kwa haraka haraka katika wanaowania kiti cha ugavana ni kana kwamba walikuwa watano, lakini Francis Maliti aliweza kujiondoa na kuamua kumuunga mkono Wavinya Ndeti. Katika wagombeaji wa kiti cha ugavana tunamuona kuna Rose Mulwa Mbithe ambaye anawania na chama cha Empowerment and Liberation Party. Pia tunaye Johnson Muthama Nduya ambaye anawania pia katika na tikiti ya chama cha United Democratic Alliance. Tunamwona kuwa Wavinya Ndeti na ambaye aliwania kiti hicho mwaka 2017 lakini akapoteza kwa Alfred Mutua, anawania na chama cha Wiper. Naye Nzioka Waita anawania na kiti cha chama cha Uzalendo. Ukiangalia kwa sasa ni kwamba watu wanaendelea kumalizia malizia shughuli, na tukimaliza tutakuwa tunaongea na wakuu na wanaoshikilia usalama waweze kutuelezea usalama upo vipi. Lakini kwa sasa tutazidi kukueleza mengi jinsi yanavyochipuka. Kwa sasa rejea kwako, ila tutaendelea kukuelekeza mengi zaidi. Kwako studio.